Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha, habari ambazo tunazipata kutoka kule State House. Habari zinasema ya kwamba mmoja ya wabunge wa UDA leo ameiaga dunia wakati alikuwa anatarajiwa kufika kwenye mkutano kule kwenye eneo bunge la Malava, mkutano ambao ulikuwa umehudhuriwa na Farouk Kibet ambaye ni mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto na pia Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Kwani ni nini ambacho kiliweza kutokea watazamaji wangu, ndiposa huyu mbunge wa UDA akaiaga dunia kabla ya kufika kwenye ile hafla? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, wingu la huzuni limetanda kule kwenye eneo bunge la Malava siku ya leo baada ya kifo cha ghafla ambacho kiliweza kutokea kwa mmoja ya wale wabunge kutoka kwenye upande wa UDA ambaye anagombea kiti cha ubunge katika by elections ambazo zitakuwa zinafanyika hapa nchini Kenya miezi michache ijayo. Kuna huyu mbunge ambaye anajulikana kama Enock Adanje. Inasemekana ya kwamba huyu ndio alikuwa ameteuliwa kutoka kwenye upande wa UDA ili akuje kushiriki kwenye hizi by elections, akuje kuchukua nafasi ya Malulu Injendi ambaye ndio alikuwa mbunge kwenye lile eneo bunge la Malava. Kumbuka watazamaji wangu, pia Malulu Injendi aliaga dunia, na sasa unaona huyu UDA aspirant ambaye alikuwa anataka kugombania kiti cha ubunge pia na yeye ameiaga dunia kabla ya hata hizi uchaguzi hazijaanza, kabla ya hata siasa hazijaanza za kumfanya yeye akuje kugombania hiki kiti cha kupata ubunge pale Malava constituency. Malava UDA aspirant and former Bungoma High School principal Enock Adanje collapses and dies minutes before addressing a rally attended by Prime CS Musalia Mudavadi and Farouk Kibet. Kifo chake watazamaji wangu kimeweza kuthibitishwa na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ambaye ndio aliwatangazia wananchi kwenye ule mkutano ambao walikuwa wanahudhuria siku ya leo. Ni kifo ambacho watazamaji wangu kimewashangaza watu wengi. Kimeweza kutokea vipi ili hali ya kukuwa na habari ya kwamba yule mbunge alikuwa mgonjwa ama alikuwa na shida fulani, lakini ghafla ameiaga dunia na bado haijaweza kujulikana ni nini ambacho kiliweza kusababisha kifo chake. Ripoti zaidi tutakuwa tunazipata kuhusiana na kifo cha huyu mbunge ambaye anajulikana kama Enock Adanje ama mbunge mtarajiwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasimamishwa ili akuje gombania kiti cha ubunge chini ya tiketi ya UDA. Sasa hivi watazamaji wangu, wabunge wawili wameiaga dunia. Kuna yule Malulu Injendi na sasa kuna huyu mwingine ambaye ni Enock Adanje, pia naye ameiaga dunia kabla ya hata kushiriki kwenye huo uchaguzi ujao wa hawa wabunge ambao waliweza kupoteza maisha yao ama wengine wakatoka kwenye nyadhifa zao na wakajiunga na serikali. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akivunja kimya ama akizungumzia kuhusiana na hiki kifo cha huyu mbunge mtarajiwa Enock Adanje, vile ambavyo kiliweza kutokea kabla ya kufika kwenye mkutano kule Malava siku ya leo. Na kabla sijawekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimepata ujumbe ambao sio mzuri sana, kwa sababu tulipopanga siku hii kwamba tutakuwa hapa, nimepata ujumbe kwamba mmoja wetu Dr. Enock Musambai Andanje alipokuwa akijipanga aje hapa ameaga dunia. So kwa heshima yake ningependa sote tusimame tupeane heshima kwa dakika moja.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Ni habari za kuhuzunisha. Watu wa Malava wanaomboleza tena kwa mara ya pili. Ni hivi tu majuzi walimpumzisha mbunge wao Malulu Injendi, na sasa unaona wamekumbwa na msiba mwingine wa mbunge mtarajiwa huyu ambaye anajulikana kama Enock Adanje. Tukitoka kule kwenye eneo bunge la Malava, watazamaji wangu, turudi kule State House ambako William Samoei Ruto amefanya mkutano na viongozi kutoka kule Kisii County. Grassroots leaders kutoka kule Kisii County, watazamaji wangu, leo wameenda kukutana na William Samoei Ruto kule State House. William Samoei Ruto, mnajua watazamaji wangu, yeye amekuwa mjanja siku hizi. Akiona ya kwamba pale kwa ground mambo yameharibika, analazimika kuwaita hawa viongozi waende kule State House, kwa sababu ni jambo ambalo pia angeenda kule Kisii akutane na hawa grassroots leaders, akutane na wananchi, lakini kwa sababu anajua mambo kwa ground sasa hivi sio mazuri kwa upande wake, analazimika kuitisha mikutano kule State House, mikutano ambazo sio kila mtu anaruhusiwa, mikutano za wale ambao tu wamealikwa peke yake, wale ambao wanakubaliana na two term, wale ambao wataimba two term, wale ambao hawatompinga. Na unajua hawa siku ya leo pia nao wameendelea kupromisiwa, wameendelea kuhaidiwa mambo ambayo watafanyiwa kule Kisii, ndiposa wamsupport William Samoei Ruto kwenye muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Nataka niwapatie fursa kidogo pia watazamaji msikize William Samoei Ruto, zile promises ambazo amewapatia watu wa Kisii County siku ya leo za ajira kuhusiana na affordable housing, vile ambavyo maendeleo yatapelekwa kule Kisii County. Hebu msikize William Samoei Ruto mtazamaji wangu, alafu tutaendelea.
Tuko na program ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani, sasa tumeibadilishwa inaitwa Climate Works, na tunatafuta vijana 110,000 wa kufanya hiyo kazi. Hapa Nairobi tuko na vijana 45,000 tayari wanatusaidia katika program ya Nairobi River Regeneration. Hii Nairobi River nataka nisafishe mpaka maji iingie samaki. Ile maji iko sewage saa hii hapa Nairobi. I want to clear that river, na nimesema hiyo kazi nataka imalizike by 15th January 2027. Nitakuwa nimemaliza mpaka mwisho. Nyinyi mnanielewa? That is how to transform a country. Program ya tatu ambayo tumeweka laini vizuri ni mambo ya labor mobility. Tuko na nafasi nyingi ya kazi. Kuna watu wengi, kampuni nyingi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na wanatafuta na wafanyikazi kutoka Kenya kwa sababu ya mambo mawili ya muhimu. Number one, Kiingereza yetu ni mzuri, na number two, watu wa Kenya ni watu wa bidii. Minimum supervision, mtu anafanya kazi, hakuna kusumbuka na yeye. So we have the best human resource. Na sababu hiyo we have signed bilateral labor agreements na nchi nyingi. Tumelainisha ile program ambayo ilikuwa inasumbua wananchi. Tulikuwa na watu wengi matapeli, wanachukua pesa ya watu wanakula, wanapeleka watoto wetu kule ng'ambo. Mtu anaambiwa unaenda kufanya kazi, kumbe huko anaenda kuwa slave, huko anapelekwa anafanyiwa sexual abuse na mambo mengine. Hawa wakora wote tumewafukuza. Hizo kampuni ambazo zilikuwa zinafanya labor mobility, almost 1,000 of them tumeondoa leseni zao, na tuko sasa na mpango ya sawasawa. Tumesign bilateral labor agreements with many countries. Tumelainisha mambo ya agencies ambazo zinatusaidia kupeleka wanafunzi wetu. Sasa tuko na orodha kamili, a proper database. Kila kijana ambaye anaondoka Kenya kwenda kufanya kazi ng'ambo, tunajua anaenda kufanya kazi gani.
Mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akipeana promises mahali popote ambapo anaenda hapa nchini Kenya. Saa zingine anawaita viongozi kule State House na anaendelea kuwapanga, anaendelea kuwatengea, lakini kuzitimiza hizi ahadi ndio inakuwa ni ngumu. Na kwa kuendelea kuchelewesha hizi ahadi zake, wananchi wanazidi kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi wanaendelea kuchukia serikali ambayo haitaki kuwatimizia wananchi yale mambo ambayo inaendelea kuwa promise. Na William Samoei Ruto ndio yupo tabani kwa sababu muda unazidi kuyoyoma na ni mambo mengi ambayo amewapromise wananchi. Je, atayakamilisha chini ya hiyo miaka miwili ambayo imebaki, ama atarudi tena kwa debe mwaka wa 2027 aanze kuwabembeleza wananchi Wamchague tena ili aweze kuwa promise mambo ambayo aliweza kuahidi. Unajua watazamaji wangu, hata afadhali William Samoei Ruto angewa promise wananchi mambo ambayo anajua hatoyatekeleza, kwa sababu hakuna makosa kama au hujawa promise wananchi, haimaanishi ya kwamba wewe haufanyi kazi. Wa promise wananchi mambo ambayo unajua utawatimizia, hata kama ni jambo moja tu peke yake, lakini ulifuatilie, umake sure limefanyika, kuliko kupeana 1000 promises zenye unajua kabisa kuzitimiza itakuwa ni vigumu. Kuna sehemu tofauti hapa nchini Kenya ambazo zilipewa promises na William Samoei Ruto, na mpaka siku ya leo hayo maeneo yanasubiri kama ni maendeleo ya barabara, mambo ya hospitali, shule, mambo ya kuletewa umeme mashinani, wanasubiri lakini bado haijaweza kutimizika. Kwa hivyo William Samoei Ruto bado anazidi kuwaita hawa viongozi kule State House ili waendelee kumsupport na kuhakikisha kwamba wana mobilize ground imkubali William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini msende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya kutamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.